Yes, bana, mambo vipi kama kaa, karibu sana kwenye Bongo Reaction, Bongo Plus, recap fulani la kijanja. Tulikutana hapa ni mastori tu mobu na issues zingine kama hizo zinaendelea. Of course leo siko peke yangu, nipo na brother Victor, tuta discuss baadhi ya vitu ambavyo vinatokea mtandaoni. Maybe ulikuwa umekutana navyo lakini story in deep zaidi haujazifahamu, so kupitia hapa Bongo Plus recap fulani tutazichambua alafu tujue ni kitu gani ambacho kimekosekana, au sio bana? Mimi naitwa Riziki bwana, jiunge na mimi kwenye Bongo Plus recap. Bwana Victor, inakuwaje ndugu yangu?
Safi za siku.
Safi.
Kwema kabisa.
Bana, kwema sana.
Safi, niambie ndugu yangu.
Bana, poa. Waga bana, mimi nikifanya interview naye nafurahi pia kwa sababu kila siku wewe, mimi nafahamu kwamba wewe ni shabiki wa Chelsea, lakini uzi wa leo umekuwa tofauti kabisa na uzi wote ambao nakuonaga ndugu yangu.
Si ndio sasa. Huu utaratibu wetu. Naambie, naamini watu wanatamani tuingie kwenye topic. Tunazungumza lipi leo?
Bana, leo issue zima sana kwenye mitandao ya kijamii waga kuna hizi story ambazo zinaendelea sana, of course katika upande wa maproducer wa Bongo. Kuna baadhi ya clip fulani ambazo zilitembea wakahusishwa maproducer kwamba maproducer ni watu ambao pia hawafanyi kazi 100% sana, waga wanachukua ngoma ambazo wameshazitengeneza kipindi cha nyuma na kuzitumia kwenye Gen Z au generation ya sasa hivi ambao wanafanya mziki. Akitajwa pia Lizer, lakini pia akitajwa S2Kizzy. Lakini jana Lizer nilimsikiliza, kuna vitu vingi alivizungumza. I think itakuwa umekutana na interview yake pia.
Yeah, nimeona baadhi ya sehemu nyingi, kuna sehemu alikuwa anajibu kwenye Instagram, alikuwa anajibu baadhi ya watu na pia alifanya interview kadhaa ambazo amethibitisha kwamba hicho kitu ni kweli kwamba ni kweli Zuchu alikuwa akihitaji hiyo beat, nadhani ilikuwa ni Rick Media au Bongo 5, sijajua ni nani. I think si ni wote walifanya naye hiyo interview, akakubali hivyo vitu, na pia kuna sehemu alikuwa ni Hanjo the Credible, sijui alimjibu kitu kama hicho kwamba hiyo hii beat ndo the same beat ambayo ni ya Kwangwaru ambayo ni nyimbo ya Harmonize featuring Diamond. So yeah, ni hivyo.
Yeah. Mi kwako kama Victor, mdau wa burudani, lakini pia unafuatilia sana muziki kuanzia kipindi cha nyuma pia waga ukisikiliza sound za bongo pia na za sasa hivi pia unaweza ukasikiliza na ukaona hazina utofauti sana ukiangalia ngoma nyingi sana za R&B za kibongo bongo, lakini pia maproducer ambao umeproduce ni wale wale. Kwako nataka maoni yako kwamba ni sawa producer kutumia hatimiliki ya msanii ambaye ameshamrekodia na kuifanya maboresho kupitia ile project, ikiwa namaanisha sound au beat.
Siku zote beat yake ni mali ya producer. Sasa mara nyingi ilivyo, yani huwa beat huwa ni mali ya producer, lakini inatokana sana makubaliano ya msanii mwenyewe kwamba yo kweli beat ni mali yako, lakini sihitaji aitumie mtu mwingine, you understand? Na pia huwa kuna asilimia pia, inawezekana beat producer ukatengeneza beat lakini ukamwachia umiliki wa nyimbo na kila kitu, beat na kila kitu, msanii akaa anamiliki yeye. Lakini sijajua kwa Kwangwaru na Harmonize waliona vipi, lakini ukiniuliza mimi kuhusiana na hiyo style ambayo niliona, of course mimi sikuipenda. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, yuko creative sana. Angalia kwenye Amanda alivyopinduka na namna the way ambavyo watu walivyokuwa wanazungumza mwanzo, na ukiangalia namna the way ambavyo ngoma inafanya, I think mpaka sasa hivi ukitaja Amanda ni miongoni mwa nyimbo bora kabisa ambazo zimetoka mwaka huu 2025. Lakini nilivyokuja kumsikiza Lizer anazungumza kwamba Zuchu hii ngoma hii beat ya Kwangwaru amekuwa akiitaka almost hivi ni miaka 4 sijui way back toka corona kule anataka hii beat, nikasema so why, yani toka sukari sijui kipindi kile naililia hiyo beat afu hakutaka hata ibadilishe chochote. Nika najiuliza kwa nini unaamua kufanya hicho kitu msanii? Kumbuka Harmonize ni mshindani pia wa Wasafi ama Zuchu mwenyewe, kwa sababu hapo kwenye career moja unapofanya kitu ambacho mwenzako alishakifanya afu kupitia kile kile ukapita mle mle, ni kama unamwaza, unamfikiria. Sijui, lakini inawezekana kama waliongea, hata kama aliongea, lakini it's better sasa, ni bora angeifanya remix akamweka Harmonize humo humo. Bana hiyo Harmonize, bana hii ngoma yako mimi naipendaga sana. Hiyo ipogo kwa msanii. Bana na nimependa hii ngoma. I wish you jump humo uwepo kwenye track yako, nifanye remix na vile kaa hizo ili vitu viende kaa hizo. Lakini kuchukua kama vile ambavyo alivyokuwa anazungumza kwamba iwe tu vile vile the same bila kubadilisha chochote, hata kama beat ni mali ya nani ya producer ambaye ni Lizer, Haijakaa sawa yani, si umeelewa? Unajua vitu vingine I don't know, inawezekana kweli alimcheki Harmonize kwa sababu naamini sioni namna watu wakafanya kitu kama kila afu usimcheki mhusika. Kwa hiyo na yawezekana kweli alimcheki, lakini ni bora alichokifanya kwanza Lizer, kwa sababu kuna vitu amevibadilisha mle ndani, vioo namna inavyoanza nini intro na baadhi japo kwa inafanana, lakini kuna vitu ambavyo vimechange. Nafuu, yani kuna vitu kuna utofauti umekuja, lakini ingekuwa ni vile vile mwanzo ilivyokuwa ilikuwa too bad, sio nzuri, inanyima msanii creativity ya kufanya.
Kwa maana nyingine pia tunaweza tukasema pia Lizer ana 100% ya kumiliki biti la msanii ambaye ametengeneza, au ni kwa baadhi ya wasanii ambao kwenye record label.
I don't know, sijui sifahamu kwenye hicho, lakini huwa beat ni mali ya producer. Yani kwa sababu ndo anayetengeneza, kwamba mimi ndo natengeneza, kwa maana nakitengeneza mimi. Umeelewa? Ndio maana pana, ndio maana nyimbo ukicover, ukiona kwenye cover ya nyimbo pale utakuwa labda singer nyimbo fulani inaitwaje, producer fulani kwa chini anaandikwa. Si umeelewa? Automatic na yeye ana kitu chake mle ndani kwamba mashairi ama imekutana sauti ya msanii na beat la producer. Ni vitu viwili, ni watu wawili wameshirikiana hapo, producer na msanii. Bana, mimi ndo beat langu hili hapa, afu yeye imba. Si umeelewa? Au kuna maproducer wengine ambao wanakuwa na mabiti yao tu wameweka ndani, afu wasanii wanavyokuwa wanataka anakuja studio, bana, hebu sikiliza hii kitu hii. Si umeelewa? Ina maana ni mali yangu mimi, sasa nakupa wewe bana, hebu jaribu kupitisha mistari yako humo ndani. Inawezekana labda ilikuwa ni hivyo, labda kwa Harmonize pia. Inawezekana alikuta mle ndani akapita nayo, goma likaondoka. Lakini kwangu mimi ukiniambia unafiliaje kuona kitu kama hicho, msanii mkubwa kama Zuchu anazungumza kitu kama hicho, nitakwambia I don't feel okay. Yani naona ni kitu namna fulani hivi ambayo Zuchu mimi namkubali sana, miongoni mwa wasanii ambao nimeongea mwanzo, wako creative, hawaogopi kujaribu kufanya vitu vipya, so bado mdogo, alafu pia bado still pia ana umri ambao anaweza kufanya vitu vingi sana kwa kuwa creative, tumeelewa. Lakini kuliko ile kuanza sasa kwa ngolo nyimbo ambayo hata miaka 10 haijafikisha sasa hivi kama sikosei, yeah, sasa unaanza tena kuirudia, si I don't know ni kitu gani ambacho, of course ni nyimbo ni hit song, kwa hiyo inawezekana na yeye mwenyewe kuna kitu ambacho alikuwa anakiona humo ndani, ndio maana mambo kufanya. Of course nyimbo ni nzuri, utafahamu Diamond namna ambavyo amefanya kwenye hiyo track ni unyama. Like,
Na vyote hivi vimetokea kwa hiyo ngoma ambayo umezungumza ya Diamondplatnumz. Na nikiwa napitia pia interview za watu mbalimbali maarufu ambao pia ni wabobezi kwenye mziki, pia Master J alishawahi kuzungumza pia kuhusiana na maproducer wa Tanzania kwamba wengi sana wafanye producer wanafanya beatmaker, na wengi sana hawako consistency wa kufanya vitu vyao au kuunda vitu vyao. Au ni sawa kwamba maproducer wengi sana wana paste mabiti iliyopita, hawatengenezi, hawa create vitu vyao, nikiwa namaanisha ubunifu ambao upo yani, ili wajiite maproducer pro.
Kuchanganyisha na Master J. Master J is one of the best producer kuwahi kutokea hapa Tanzania na namheshimu sana. Kila anachokizungumza mimi kukipinga inakuwa ni ngumu sana. Lakini jana nilikuwa nasikiliza interview ya Chidi Benz alikuwa anahojiwa na Millardayo. Shout out sana kwa akazungumza. Aliulizwa ile swali ambayo ameniuliza mimi, akasemaje? Kila zama zinakuwaga na nyakati zake ama na wakati wake. Si umeelewa? Ukiona hii sound ya sasa hivi huielewi, is better ukakaa pembeni. Hata mwenyewe alisha kuzungumza hicho kitu, Master J mwenyewe alisema kwamba huwezi ukashindana tu kufanya kila siku, kuna idea nyingi zinakuja, kuna sound ambazo uko unazifikiria kichwani lakini zinakuwa katika age yako, zinakuwa ni old school. Watoto wa siku hizi wanataka ndevu, piano, trap, sijui muziki kama hiyo, singeli, si umeelewa? Ukirudi miaka ya nyuma, msondongoma na mamidundo kama hayo, mataarabu sina nini, kwa ndo yenyewe yani wanaruka nayo, lakini sasa hivi ni midundo ambayo ukipiga haitembei, si umeelewa?
Watu wanaruka nayo.
Ina change, si umeelewa? Kwa hiyo ukiniambia mimi maproducer siku hizi kwamba hawafanyi, sio maproducer, sio nani, of course mimi sio mhusika wa hizo vitu, lakini for my experience sijajua kusema kweli, sina jibu sahihi, lakini mimi naamini kila zama zinakuwaga na nyakati zake. Kwa hiyo acha vijana wanaofanya sasa hivi kwa maana ya kuproduce muziki wafanye na wenyewe hiyo kitu.
Kwa hiyo tumekubaliana pia kwa hili pia alaumiwe Lizer, alaumiwe Zuchu au alaumiwe Harmonize.
Harmonize hana kosa kwenye hilo kwa sababu yeye hajafanya na hajaimba kwenye hiyo nyimbo, lakini kama alitoa ile permission sasa na bana nenda kafanye, Inawezekana sasa tuanze kuwaza kwa nini umeruhusu hivyo, lakini mimi ningekuwa ni Harmonize nakubali kwa sababu beat ni ile ile kuona unavyofanya kama sisi tunamzungumzia na mtu hii Kwangwaru ni nyimbo gani kwani? Kwa mdi tena akaenda kuiplay mara mbili, asikilize hii afa anasikiliza na kule.
Kama push.
Una ipush. Ni sana mtu afanyie remix nyimbo yako. Kwa mfano, hebu original version ikoje? Mtu inabidi tena kaisikize tena ile original. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana Harmonize, lakini hapo sasa inakuwa ni producer mwenyewe na hata msanii pia. Kwa nini msanii unakubali kufanya kitu kama hicho? Na wewe producer pia unafahamu kwa nini napeleka kitu kama hicho ambacho tayari watu kishafanyika. Of course nimependa kile alichokifanya Lizer. Lizer kuna kitu alivibadilisha. Ukisikiliza ile beat ya Kwangwaru na Inama, kuna sound fulani hivi humo ndani vimeingia vinanda si ni nini zile, sio mtaalamu sana wa sound, lakini kuna vitu vimebadilika. I like it, nimependa hiyo kitu, lakini kuliko ingebaki vile vile the same, yani hapana, kusema kweli. Yep.
Yeah. Bwana, umetoa pia somo zuri sana kwa wasikilizaji ambao pia wanasikiliza hizi competition ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. I think pia kuna kitu ambacho itakuwa ndio umekipata kwa uchache, lakini hata pia kwa ukubwa kwa mambo yanayoendelea, au sio bana?
Yeah, si ndio?
Labda uwaambie watu kwamba lolote la kwako bwana, kwa sababu
Lolote la kwangu. Nimeona pia nanili nani? Tiwa Savage amemsifia Diamond.
ndio sawa.
Umeiona ile?
Yeah, niliona ile interview.
Yeah, of course.
Hii ni ya mwaka huu au siku za hivi karibuni?
Amefanya nadhani ni siku ya kuamkia leo. Anamsifia pale Diamond, anasema I like Diamond, msanii ambaye anapush muziki wa Afrika na culture na vitu vingine kaa hizo, ameitangaza pia Tanzania na nini. Ya, kusema kweli mshikaji kazi ambayo ameifanya ni noma kweli. Yani, nimeona pia sijaona Diamond akireact Tanzania, ameshaiona, akiiona Tanzania zaka Diamond ni mtu fulani ambaye ana appreciate sana vitu kama hizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa msanii kama Diamond, msanii mkubwa kama hivyo Tiwa Savage ku appreciate kile alichokifanya, kwa maana yeye anajua kwenye interview. Sometimes kuna wasanii ni watu ambao sometimes wengi wanakuwa na ego. Yaani kwamba of course sana najua unafanya unyama, unaua ngoma zako zinatembea, lakini kukumention bana Riz bana yule bonge moja la presenter.
Ngumu sana kupeana maua.
Sasa mimi mwenyewe ni presenter, kwa nasema bana unakuwa unaisemea moyoni bana, yani kukwambia ile kwamba wewe ni mnyama kabisa kwenye kutangaza inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mpaka msanii mkubwa kama anatoka, anazungumza, anahojiwa, anampa credit, mileage anapata, ni kitu fulani kikubwa sana. Hebu watu wangapi wamesikiza hiyo interview? Waliokuwa na mhoji pia pale, wanaambia bana Diamond namkubali sana hivi na hivi. Wangapi ameenda kumtafuta Diamond baada ya Tiwa Savage kuzungumza hicho kitu? Ama mashabiki zake tu. Tiwa Savage ana followers milioni 10 na anaelekea 20 kule sasa hivi. Instagram tu. Hatujazungumzia worldwide katika digital platform zake ama mitandao yake ya kijamii ambayo ana wafuasi wake. Wangapi akisikia anamsifia Diamond wataenda kumfuatilia Diamond. Kwa hiyo nimeipenda hiyo kitu. Wajifunze pia na wasanii wetu. Unajua sometimes bana kuna wasanii ambao sometimes wanafanya poa. So zambi we Harmonize kumsifia Marioo kwa sababu kafanya poa. Sio zambi we Diamond au we Rayvanny kumsifia Mbosso baada ya kutoa EP kali. Si umeelewa? Hii ndio itafanyaje? Itafanya muziki wetu ukue pia. Nimeona pia hata kiredio pia alikuwa anafanya challenge zake Nigeria pia, nikaona namna gani ambavyo alikuwa anasikilizia ile wasanii gani na wana ngoma zao zina bang. Nikaona
Pia hata hii ambayo umezungumza pia waga naonaga pia baadhi ya radio zikiwa zina mention, baadhi ya wasanii wakiwa na mention Diamondplatnumz kwa uzuri, kwa kazi ambayo anaifanya na consistency ambayo anaiwekeza mpaka mziki unaonekana. Lakini ukileta kibongo imekuwa tofauti sana. Na moja kati ya interview ambayo nilishai kusikiliza pia siku mbili zilizopita, platform aliulizwa kwamba una ushikaji gani na washikaji watu wako wa karibu ambao unafanya nao mziki sana sana kwenye generation yako, ukaribu wako ukoje kama Diamond na Jux ambao ukaribu wake unaonekana kwenye sehemu nyingi sana, kwenye biashara, kwenye issue zima za kupush. Yeye akasema ukaribu upo, lakini sio kwenye kibiashara wa muziki, ila ukaribu wa matatizo upo. Kwa hiyo nikiwa namaanisha, akiwa anamaanisha kwamba yani matatizo kwamba bwana jamaa anaumwa moja mbili tatu namtembelea, lakini ule ukaribu wa kikazi ule kwenye muziki kila mtu anajiona ni bora zaidi na anaogopa kumsupport mwenzake kwa sababu anaweza akawa pia juu yake pia kwa kitu anachokifanya.
matatizo gani sasa tunazungumzia?
Hii kibongobongo ushai kuiona hii, kwa sababu hatujawahi kuona sana kibongobongo ya wasanii kupeana shout out au msanii anafanya kitu kama cha kwako alafu unampa shout.
Bwana Shawa.
Bado kusema kweli wasanii wachache sana ambao wanazungumza. Si ndio juzi mpaka Diamond na Mbosso walipishana.
Shida inakuwa ni nini?
Mtu unakuta labda akatoa shara kakusaidia kwenye kutengeneza track, kusema tu kwamba bana naye alisaidia utaki.
Kipawa nimeingiza pesa.
Wasanii wetu bana, of course mimi sio mchambuzi au sio mtu anasaa, lakini for my opinion wabadilike bana.
Ni kweli baba.
Unajua sometimes bana kumsifia mtu huwezi bana ukampeleka popote bana.
Uwezo wa kipicha
Alafu mimi naamini bana kitu kizuri bana kinajiuzaga chenyewe tu. Either usiweke hizo quarrels, usiweke nini. Of course saa beef na hiyo kusifia biashara ya mwenzako of course ni ushindani sometimes inazingua, lakini sasa isiwe basi ndo kila siku. Bana moja moja wanataja hata ngoma ya mwenzako bana. Da, mimi bana kusema kweli ile African Beauty ile bana mimi nalikubali sana bana, mimi Seduce Me lile bana kusema kweli bana mimi nalimalizaga sana.
moja moja
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wasanii wetu ambao wanafanya vitu kama hizo. Yep.
wasanii wanakunja sana.
Wapunguze kukunja. Bana hiyo kitu bana ni sijifunza kwa riziki bwana.
Bana leo jumba lishafika hilo bana.
Yeah, sure.
Bana cha mwisho labda kwa sababu ulimiss katikati hapa, sema sio mbaya, tumekutana tena recap yanaendelea kama kawaida, kwa sababu pia watu wanataka vitu vitamu kutoka kwa Madaha au sio bana?
Yeah. Yeah, sure.
Victor, tuzungumze nao.
For sure bana, sasa tumerudi kazini kabisa rasmi, kutegemea exclusive interviews za kutosha. Rika pia bahati nzuri na nimefurahi pia, nilikopo off kama wiki mbili hivi moja, nimeona kile ambacho kuna kifanya pia, nasoma comment mzee unavyofanya, unachambua, unaua sana mwanangu, kwa sababu tuko timu hapa, vitu viendelea kwa hapa. Shout out sana, umefanya poa sana, nilikuwa nafuatilia sana kile ulichokuwa unakifanya. I think pia hata mashabiki ambao wanatazama walikuwa wanafurahia pia. Kwa hiyo tuko hapa, vitu viendelea ku happen, si ndio?
Big time.
Yeah, sure kabisa.